La Kobulu, wadi ya Emsoo, kama njia mojawapo ya kuhifadhi mila na tamaduni katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Mwenyekiti wa utamaduni na michezo wa kaunti ya Elgeyo Marakwet, Gilbert Kimboi, amesema kuwa ni vyema kuweka mikakati thabiti ili kuona kuwa vijana wamejua na kuelewa mila na tamaduni zao ni wirathi. Vilevile, afisa mkuu wa utamaduni na michezo wa kaunti hiyo, Lily Kimeto, ametaja umuhimu wa kukuza mila na tamaduni kama njia moja bora ya kukuza uchumi wa kaunti hiyo.
Kuja kushowcase mambo ya culture, na nimeona leo wamama wazee kutoka Emsoo Ward wamejaribu sana, na bado tutawekeza pesa ndio wajiendeleshe. Na leo tumeona vitu vingi kama hii leketio. Unajua kuna leketio ya laini mbili inamaanisha nini? Kuna leketio laini tatu inamaanisha nini? Na tumesoma. Na zamani unaona wazee walikuwa na wakati wanataka moto hawakuwa wananunua kibiriti, walikuwa wanatafuta miti alafu wana sprinkle mpaka moto inatoka. Na kwa hivyo I think hii ni kitu ya maana sana kwa Elgeyo Marakwet.
Hii ndio mambo ambayo tunafanya kama department kusaidia hata hawa Gen Zs pia waweze kujua the way of life. Tukirudi huko nyuma, tukipata millennials walikuwa wanaishi namna gani, na ile generation boomer tukirudi nyuma.
Tuna encourage other wards pia wakuwa wanaegeza pesa ili tuweze kukuwa na cultural festival across the ward, na kando na ward festival pia tukuwe na county festival. Kwa tukichukua mfano ya county kama Turkana ama Baringo, mumeweza kuona yale inaweza fanyika wakati tunafanya county festival, inaweza kuattract investors kwetu, watu wa nje wakuja kuona.
Kwingineko mtazamaji, watu